Hali ni ngumu sana, hata kuingia tu kwenye nchi zao ni ngumu, lakini tunaendelea vizuri kwa maana ya ujenzi. Tunategemea kwamba kutoka Pugu mpaka Morogoro tutaweza kutoka na treni yetu ya engineering kutoka Pugu mpaka Morogoro, lakini kwa maana ya kipande kile kidogo cha kutoka Pugu mpaka hapa mjini station tulishamaliza. Yuko na marekebisho kidogo pale karibu Nkrumah pale, unajua zile tulijenga nguzo mbili zikatakiwa kufanyiwa marekebisho ya kiujenzi ambao wanaendelea vizuri, na tunategemea by November watakuwa wameshamaliza. Kwa hiyo ujenzi kwa maana ya loti ya kwanza au kipande cha kwanza tuko zaidi ya asilimia 91. Kwa tunaendelea vizuri. Kwa maana ya kipande cha pili sasa kutoka Morogoro kwenda Singida tuko asilimia mpaka April, mwezi huu mwisho wa April tuko asilimia 60.02, na yenyewe tunaendelea vizuri sana. Kwa hiyo utaweza kuona kwa sababu tumeagiza treni kwa mujibu wa mkataba zinatakiwa zifike katikati ya mwezi wa 7, lakini kama nilivyosema mambo haya kidogo na wakati mwingine yanabadilika kutokana na hali ya wenzetu tulionayo, lakini tunaamini kwamba mwaka huu tutakuwa na treni zimeshaingia kwa ajili ya kuanza majaribio. Labda swala la majaribio, testing commission, tumeshaanza testing commission as we speak sasa hivi, kwa maana kuna station ambazo zimejengwa za umeme inabidi tuanze kujiridhisha kwamba zinafanya kazi. Unajua tumeleta mitambo mbalimbali, ma transformer ambayo yanakuja kwenye vipande vipande, kwa hiyo wanayaunganisha. Kwa hiyo inabidi testing mpaka sasa ninapozungumza zimeshaanza, lakini wanaita static testing, yani watu wanakuwa wanaenda kwenye maeneo kwanza kujihakikishia kimoja kimoja. Testing commission inaweza kuchukua kati ya miezi 3 mpaka 6 kutegemea na uharaka tunavyoenda. Lakini vivyo tuna mtu anaitwa regulator, kwa maana ya TRC ni LATRA. Kuona wenyewe wana sehemu yao ya kujihakikishia kwamba hii treni sasa inaweza ikapitisha binadamu. Nilikuwa nakuja kumpa brief au maelezo ya mradi tulivyoanza hapa tulipo, lakini vile kama ujue kwamba Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa pesa bilioni 372.34 kwa ajili ya kuanza sasa ujenzi wa kutoka Mwanza kwenda Isaka. Kwa sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hilo. Nafikiri inawezekana sisi ndio tukawa watu wa kwanza kuanza kufaidika na awamu ya 6 kwa pesa hizo ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa mazungumzo makubwa ilikuwa ni kwenye kumpa maelezo ya ujenzi ulipofikia, lakini vivyo na taasisi yetu tusisahau kwamba tukaona tu kwamba tunazungumzia ujenzi wa SGR, lakini ujue vivyo tuna taasisi ya TRC, tuna treni zinatembea unavyozungumza sasa hivi. Kwa hiyo wenyewe kumpa maelezo taasisi yetu ikoje kwa maana ya uendeshaji, lakini tunaendeleaje tunafanya kazi. Ujue kwamba taasisi yetu tunafanya kazi zaidi ya 3,000, lakini ukijumuisha na wafanyakazi wanaohusika katika ujenzi tuko zaidi ya watu 20,000 na kwa hiyo ni taasisi kubwa. Kwa mantiki ya mazungumzo yote yalikuwa ni kumwelezea Mheshimiwa Rais kinachoendelea katika taasisi yetu hii kubwa. Mwanza Isaka na kwenyewe tumeshaanza maandalizi na nimuelezea Mheshimiwa Rais hilo na kwamba tunamsubiri kwa hamu sana kwamba wakati wote itakapompendeza kutegemea na ratiba yake nafikiri atakuja kutufungulia. Lakini kama nilivyosema ni kwamba sisi ni wajenzi. Kwa wajenzi tunaendelea. Mambo ya makambi, nafikiri ukienda kule sasa hivi kutoka Mwanza mpaka Isaka kumependeza sana. Kuna makambi yanajengwa, kuna alignment actually Jumatatu tutakuwa tunamaliza kikao cha mwisho cha kufix alignment. Tukishapata alignment ile tunaanza kufanya compensation kwa watu wote au fidia kwa watu wote waliopitiwa na reli yetu.
Kuja kwetu hapa tulikuwa wajumbe maalum wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi Major General Evariste Ndayishimiye, na tukakuja na ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua, Burundi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna uhusiano sio tu wa kindugu, ni uhusiano wa hali ya juu, na hiyo si tangia leo, ni tangia Miaka mingi, tukianzia huko kwa wakati wa Julius Nyerere, baba wa taifa. Na sasa leo tumekuja ili tuweze kuendeleza uhusiano huo uendelee kukamilika, na tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunapongeza Tanzania vile mumeweza kujishika mulipopatwa na msiba wa hayati John Pombe Magufuli. Kabisa tumeona kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mumekomaa sana, na nchi zote za Afrika na ulimwengu mzima wapate neno la kuona kupitia vile mumejishika. Na tumekuja tena kupongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kweli tunaona kama mambo anaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais ameshukuru kuwa kila kitu kinaendelea kuwa vizuri, na yeye anataka tuendelee kuungana mkono ili tuweze kuendeleza bara yetu ya Afrika Mashariki. Kuja kwetu hapa tulikuwa wajumbe maalum wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi Major General Evariste Ndayishimiye, na tukakuja na ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua, Burundi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna uhusiano sio tu wa kindugu, ni uhusiano wa hali ya juu, na hiyo si tangia leo, ni tangia miaka mingi, tukianzia huko kwa wakati wa Julius Nyerere, baba wa taifa. Na sasa leo tumekuja ili tuweze kuendeleza uhusiano huo uendelee.